So jana nilikupa uchambuzi wa namna ambavyo Allan Okello atakavyoingia ndani ya kikosi cha Young Africans na tukazungumza detail by details namna ambavyo anaweza kuisaidia Young Africans. In case hujaona hiyo video, iko hapo chini nimeshaweka, unaweza ukaitazama kwa muda wako, ina uchambuzi dakika 8 fulani hivi, safi kabisa. Sasa Young Africans jana usiku wa kuamkia hii leo wamemtambulisha rasmi Allan Okello kuwa mchezaji wao, na walianza tu kuposti picha yake na wakisema Starboy amefika, na baadaye wakarejea tena wakisema Starboy amechagua Makombe Club, karibu Young Africans Allan Okello. So tunaweza tukadhibitisha kwamba nao tukimzungumzia Allan Okello tunamzungumzia mtu ambaye tuna insurance 100% kwamba ni mchezaji wa kikosi cha Young Africans na yuko pale ndani ya kikosi cha Young Africans. Bado naendelea kupambana kujua amesaini contract la miaka mingapi. Hicho ni kitu ambacho still bado ninapambana kuendelea kujua. Lakini unajua kumekuwa na mawazo ambayo tunaweza sema ni mawazo mkinzano, kila mmoja akiwa na mawazo yake kwenye usajili wa Allan Okello. Wapo ambao wanadhani Allan Okello Young Africans wameingiza hasara, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho naona sasa hivi kina trend kwenye mitandao ya kijamii, unaona watu wanapost wanasema baada ya siku kadhaa utasikia amepelekwa kwa mkopo ndani ya kikosi cha Singida. So watu wengi wanaona kama Allan Okello to be honest ili hataweza kufanikiwa kwenye kikosi cha Young Africans. Na wapo wengine ambao nimeona wameandika lazima atakuja Hassan, I mean atakuja kwenye uwanja wa Hassan Mwinyi, lazima watakuja kwenye uwanja wa Manungu Tuliani. Yani wanajaribu kumention vile viwanja vigumu kama pale Mbeya Sokoine, lakini mind you Uganda na wao pia wana viwanja vigumu sana kuliko ambavyo viko hapa nchini Tanzania. Lakini hizi negativity thought zina msaada wowote kwa mchezaji? Mimi nitakwambia yes. Kuliko mchezaji kupewa maneno ya kwamba wewe ni hatari, wewe ni bora, utafanya hiki, utafanya kile, ni bora zikawepo hizi negativity thought, kwa sababu yeye atakuwa anatafuta namna ya kwa prove wrong. Anapata sehemu sasa ya kucheza asipokuwa na pressure, bali ni kujaribu kuionyesha dunia kwamba mimi ni bora kwa kiasi gani. Lakini pia nikajaribu kuangalia, okay, pengine mimi naweka imani kubwa sana kwa Allan Okello. Wengine wanasemaje? Nimeona alichokiandika Charles Abel, ambaye huyu ni mwandamizi kabisa, moja kati ya waandishi nguli sana ambao tulionao hapa nchini Tanzania. Ameandika uchambuzi wake mrefu. Naomba nikusomee kama alivyoandika mwandamizi Charles Abel. Yeye anasemaje? Anasema Allan Okello ni miongoni mwa nyota ambao watavaa jezi ya Young Africans kuanzia sasa Januari hadi mwaka 2028. So lile swali ambalo tulikuwa tunajiuliza, amesaini contract ya miaka mingapi? Maana yake ni kwamba Allan Okello amesaini contract ya miaka mitano kutumika ndani, I mean miaka miwili kutumika ndani ya kikosi cha Young Africans. Anasema Yanga imemnasa kwa dau kubwa sana ambalo kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari dola 300,000. Hapa tunazungumzia shilingi milioni 748 za Kitanzania na ushehe. Kumbuka kwa mujibu wa Transfer Market, Allan Okello alikuwa ana thamani ya kiasi cha shilingi US dollar, I mean euro 500,000, ambao kileta kibongobongo ni zaidi ya bilioni. Kwanza wachezaji aina ya Okello ambao wanaweza kucheza kwa ufasaha nafasi tatu tofauti wakakupa mabao na pasi za mwisho hawapatikani kiurahisi na timu nyingi zinawagombea. Unapopata nafasi ya kumsajili usichungulie pesa, weka mchuzi ubebe. Ukisema usubiri amalize mkataba, unaweza ukajikuta unasubiri meli baharini. Kumbuka Allan Okello alikuwa kwenye muda wake wa mwisho kumaliza mkataba wake, kwa sababu mkataba wake ulikuwa umesalia na miezi 6 peke yake. So Vipers walikuwa wana machaguo mawili, either waendelee kubaki na mchezaji and then Januari ikifika, I mean, Juni ikifika, mchezaji huyo ataondoka bure na watu tengeneza faida yoyote. So eneo la kumuuza lilikuwa ni sasa hivi, na ndio waamuzi ambao wanafanya. Anasema mchezaji ambaye anaweza kukupa ofa nono zaidi ya unayotoa wewe, akakuacha kwenye mataa na wewe ukakosa pesa ambazo unazo sasa hivi ukamkosa. Okello ni mchezaji ambaye amethibitisha kuwa na mwendelezo wa ubora, ana nidhamu na pia ana umri ambao anaweza kuinufaisha Yanga kwa muda mrefu zaidi.
Ni bora msajili mchezaji aliye na rekodi nzuri za mwendelezo wa ubora kuliko mchezaji ambaye hana hata uhakika naye kabisa. Msimu uliopita Allan Okello alihusika kwenye mabao 23 kwenye ligi kuu pale Uganda. Alifunga mabao 19 na kutoa asisti 4 za mwisho na akawa mfungaji bora. Msimu huu katika mechi 9 amefunga mabao 5 na kupiga pasi 2 za mwisho. Je, ni dhambi kutoa hela kumpata mchezaji mwenye quality hiyo? Katika kipindi chote alichocheza soka la ushindani ameonyeshwa kadi 3 tu za manjano. Hii inatosha kukwambia ni mchezaji ambaye ana nidhamu kwa kiasi gani na si mchezaji ambao utamkuta kwenye kwaru za hapa na pale. Maisha ya soka hayatabiriki. Okello anaweza asitimize matarajio ama akatimiza, lakini hautakiwi kuchezea fursa ya kumsajili kwa focus na hilo baada ya kile anachokionyesha. Ni usajili fulani ambao Young Africans imeufanya kwa jicho la kiintelijensia. Mmoja kati ya wadhamini wa Yanga amekuwa akijitanua kibiashara ndani na nje kwa siku za hivi karibuni. Kumnasa Okello kutamfungulia milango hata ndani ya Uganda kutokana na umaarufu wa mchezaji huyo. Hesabu na mikakati ya Yanga si tu ya kuchukulia poa, ikifanikiwa kuna watu watatafutana. Haya ni maneno ya mwandamizi. Naomba kwenye hili eneo nijazie vitu viwili. Allan Okello, Young Africans wametumia almost milioni 700 kumpata. So maana yake inawezekana Young Africans wametumia karibia bilioni kumpata mchezaji. Hiyo fedha inarudije? Kwanza, tangu Young Africans wanahitaji kumtambulisha mchezaji huyu, wameposti posti takriban 6. Posti ya kwanza ilionekana engineer anachati na Ally Kamwe akimwambia Ally Kamwe kwema, akasema kwema president, imeisha? Akamwambia imeisha hiyo, soma location. Akamba wakaachia hapa, akasema tunasubiri, anasema basi imekwisha, tutangaze lini? Hii ilikuwa ni ya kusubiri maelekezo. Na hii posti ilipostiwa ikapata likes 29,000, comment 1400. Hizo ni likes. Baadaye maelekezo yakatoka kwamba president akasema mapinduzi matukufu ya Zanzibar yalifanyika siku kama leo mnamo mwaka 1964. Kusherekewa siku hii muhimu katika historia yetu, napaswa kuwapa zawadi wana mapinduzi. Ally Kamwe saa 5 usiku kamili usiku wa leo. So hii hapa ikapata likes 41,300. Kumbuka hizi zote ni posti ambazo zimepostiwa na Young Africans. Baadaye wakasema waiting is over. Hii ikapata likes 36,000. Baadaye wakarejea tena kuposti posti nyingine, wakasema 1 hour to go. Hii naye ikapata likes 36,000. Baadaye ndo akamtambulisha Allan Okello akapata likes 76,000. Baadaye wakaachia video iliyopata likes 42,000. Kwa nini nasizungumzia hizi likes zote? Hizi nazungumzia likes kwa sababu ndo fedha zenyewe, ndio zinafanya account inakuwa na engagement kubwa, ndio inafanya wale sponsor wanapata viewers wengi zaidi, na hao wakipata viewers wengi zaidi, maana yake timu inatengeneza fedha na wao wanapata faida, maana yake inakuwa rahisi wao kurejea tena kujitoa kwa ajili ya klabu. Lakini faida nyingine ni kwamba mchezaji huyu atafungua milango ya watu kuhitaji kununua jezi, kuifuatilia Young Africans, na ndiyo fedha, kwa maana wana monetize situation inakuwa ni fedha. Allan Okello ni mali ya Young Africans, na ukweli Young Africans hawajakosea kumsajili mchezaji. Asante ni bye bye.